Viwango vizuri vinaongezeka kadri ya siku na siku zinavyozidi kwenda. Nadhani tulitoka kwenye likizo ndefu kidogo ya mwezi mzima wa sensa, lakini sasa hivi tumeanza tena, ni wiki ya pili katika mashindano haya na tunaelekea mwishoni mwa raundi ya pili ambapo tutaenda kwenye robo finali ambapo tutaanza kwenye tarehe 14. Kwa hiyo viwango ni vizuri na nadhani kwenye robo finali tutaona viwango vizuri zaidi.
Kwa jinsi ulivyoona vijana wamebadilika ukilinganisha na msimu uliopita.
Ya vijana wanabadilika kuangalia msimu ulioisha, sasa hivi wanakuja wachezaji wengine, kwa maana tukuendelea na ile ligi ya miaka 18 ungewaona wale waliokuwepo katika msimu ulioisha, lakini tuko na under 14 na under 16, na sasa hivi ukiangalia viwango vya under 14 ni vizuri zaidi na unaona vinaridhisha, watoto wanafanya mazoezi na wana compete kwenye hali kwa hali na mali. Lakini hata under 16 kama ukiangalia hapa unaona game inazidi kwenda vizuri. Kwa hiyo natumai robo finali itakuwa ni nzuri, na tukija kwenda kwenye nusu finali na hadi hatua ya finali tutakuwa tumeona viwango vizuri sana kwa vijana hao.
Kwa Dar es Salaam wana kiwanja hiki, wanakitumiaje hasa mashule kwa wale vijana ambao wanacheza mchezo wa kikapu kuanzia under 14, lakini vile vile hiyo under 18, uchangamfu wao uko vipi kuchangamkia fursa hii?
Nadhani uchangamfu wao ni mkubwa zaidi. Ukiangalia ukija kuanzia kipindi cha baada ya masomo, tunaita after school training, baada ya masomo unakuta watoto ni wengi sana kuanzia under 14 mpaka under 16, na ukiangalia kuanzia saa 8 mpaka saa 12 ni vijana lika hili ambalo wanatakiwa kufanya mazoezi, watu wazima wote wanakuwa wanakaa pembeni. Baada ya hapo, baada ya saa 12 tunawaruhusu watoto wote warejee majumbani, alafu wanaanza kuingia watu wazima, tunasema senior players wanakuwapo hapa. Kwa hiyo sisi tunakuwa tunawapa mafunzo na wanakuja watoto aina kutoka sehemu mbalimbali wanakuwepo katika viwanja hivi.
Tutegemee nini baada ya miaka 3 ijayo unavyoona vizazi hivi ambavyo mnavilea kwa basket hasa kwenye timu za taifa?
Tutegemee makubwa sana kwa sababu watoto wanaupenda mchezo na pia tutegemee mahitaji, hitajio kubwa sana kwa vijana kwa sababu kwa sehemu hii peke yake haitatosha. Kwa hiyo tunahitaji kuwa na sehemu kama hizi, naamini labda Temeke, tunatakiwa kuwa na sehemu kama hii Kinondoni ili watoto waweze kutawanyika, kwa sababu unakuta watoto hapa wengi wanatoka labda Chanika wanakuja hapa, inabidi jioni mnawafukuza kwa sababu ni mbali na majumbani kwao.
Kwa maana hiyo mahitaji ni makubwa zaidi ukilinganisha na idadi ya viwanja au viwanja vilivyopo.
Exactly. Yeah, ndo kama hivyo yani. Mahitaji ni makubwa kuliko sehemu ambayo tunao. Sasa hivi tuna watoto wengi zaidi na sehemu hii ni ndogo kuweza kuwakidhi watoto wote.
Serikali na mpango huo wa kutengeneza viwanja, labda kwa Dar es Salaam pengine mngepata viwanja vingapi ili kukidhi mahitaji, sio kwa mchezo tu wa kikapu, lakini kwa michezo mingine pia?
Kama nilivyosema mara ya kwanza, kama awali nilivyosema, ukiangalia katika eneo hili tuna football, tuna volleyball, tuna beach soccer na basket na netball katika kiwanja hichi hichi vipo. Kwa hiyo tunahitaji, ndio maana nilisema mara ya kwanza tunaweza tukawa na sehemu mbili, tuwe tuna Temeke kuna kiwanja kingine, kuna park nyingine, Kinondoni kuna park nyingine, hata Mbezi upande wa Mbezi kule kuna park nyingine, upande wa Tegeta kuna park nyingine, Kigamboni iwepo park nyingine, ili watoto waweze kutawanyika. Sasa hivi ukiangalia Kigamboni kuna kiwanja kingine cha kimetengenezwa tu cha basketball, sio cha viwanja vingine, pia kiko kwenye open space. Kwa hiyo inasaidia sana watoto sasa hivi ambao walikuwa wanavuka maji kutoka kule kuja hapa, sasa hivi hawavuki, wanabakia upande wa kule.
Kwa upande wa Highview, kwanza napenda kusema kwamba nina timu mbili kutoka, tuna timu moja Highview ambao ni watoto wa sekondari, na pia nina timu nyingine mbili kwa wasichana na wavulana ambao ni watoto wa shule ya msingi ambao kwa jina ni High Mount. Kwa kweli kuwepo wa uwanja huu tumefaidika sana kukuza vipaji vya watoto. Watoto wanajifunza mchezo wa basket kwa kiwango kikubwa kwa sababu tunapata mazingira mazuri. Pia wadhamini wetu wa mashindano wa michezo hii ya ligi ya Junior NBA wanatufadhili kwenye vifaa kama vile jezi. Hata ukiangalia hapa uwanjani watoto wanapendeza na jezi za Junior NBA. Pia wanapata mipira. Tofauti na sehemu zingine ambazo ziko mbali na miundombinu ya michezo, wanakuwa wanasikia tu mchezo wa basketball ambao unaitwa kwa lugha yetu ya Tanzania ni mpira wa kikapu. Wanausikia tu, lakini kwa walio karibu na miundombinu na mazingira mazuri wanauona mpira, wanauona uwanja, then wanaenjoy. Tunakuza vipaji na tunapata fursa nyingi kwa vijana wetu. Kwa mfano mpaka sasa hivi Kwa mwaka huu 2022 kwa upande wa Highview tunawaandaa vijana wawili ambao wakati wowote wanaweza wakaenda Marekani, tofauti na yule aliyetangulia kwenda Atiki. Sasa hivi tena tuna vijana wawili, Mungu akiwajalia mwezi unaokuja wanaweza wamepata ufadhili wa masomo na mchezo wa basketi Marekani. Kwa hiyo tuko kwenye maandalizi hayo. Kwa hiyo ndio manufaa hayo tunayoyapata, na pia tunawashukuru wazazi ambao wanatupa ushirikiano kwa kuwaruhusu watoto kushiriki katika hii michezo. Pia waelewe kwamba michezo ni sehemu ya taaluma. Mtoto bila kucheza hawezi akakua vizuri kiakili na kimwili. Pia tunaomba wazazi waendelee kutambua umuhimu wa michezo katika masomo ya taaluma.
Coach, kwa kiasi gani pengine unaona tungepata viwanja 4 au 5 kwa jiji la Dar es Salaam, hali ingekuwa vipi?
Yaani hali ingekuwa nzuri, uhitaji wa viwanja kwa kweli vinahitajika sana, kwa sababu unaweza ukapata kuna maeneo lakini utengenezaji wa hivi viwanja vya mpira wa kikapu ni wa gharama sana. Gharama hiyo inawafanya watu wengi washindwe kuandaa viwanja kama hivi. Kwa hiyo tunaomba serikali iliangalie kwa macho mawili, upe kipaumbele mchezo wa basketi kwa kutengeneza viwanja vya kisasa vingi, kibidi hata katika wilaya moja vipatikane hata maeneo kama haya kwanza, yapatikane kama viwanja hata vitano vyenye mazingira na muonekano kama huu wa Jakaya.
Nimeambia hizi ni mechi za mwisho mwisho kuelekea robo finali, lakini tangu mmeanza mpaka sasa hivi ushindani uko vipi?
Ushindani huko kama kawaida, tunamshukuru Mungu, tunajua kwamba tumefungwa, ila Jumamosi ijayo tuna hope kwamba tutafanya mazoezi na tutashinda zaidi.
Ni kwa kiwango gani labda ufundi wa kucheza mchezo wa kikapu umeboreka zaidi kwa jinsi mnavyocheza?
Kwa sasa hivi tumeboeka katika kushooting, ila kwa udhaifu tu kwenye kukaba na wengine ndo mazoezi wana delay, kwa Jumamosi ijayo tutakuja kwa vizuri.
Tutegemee nini kutoka kwenu hasa kupata fursa hii ya kutumia kiwanja cha JK Park?
Tutategemea mazuri na tutafurahisha mashabiki na Jumamosi ijayo tutakuja vizuri.
Wewe pengine unahisi mchezo utakufikisha wapi wa kikapu?
Naomba kwa mashabiki wangu, naomba mchezo ufikishe hata nusu finali au finali yenyewe. Tukashinde, tuchukue ubingwa, tuondoke hata kimataifa.
Mchezo wa kikapu unafanya kama kazi au wewe unajifurahisha tu?
Mchezo wa kikapu ni passion, unakuwa na passion, yani damu, yani hata kama usipofanya mazoezi unajua kikapu. Yani sio kwamba ukija, yani ndo na mazoezi pia lazima uje na ufanye kazi vizuri uwanjani.
Unacheza vile vile kama zamani?
Kimebadilika kidogo kwa sababu tumekuwa ni mara ya kwanza na sasa hivi tofauti. Sasa hivi si timu yetu ni ushindi tu kila siku. Kwa hiyo kiwango kimebadilika.
Kwa maana hiyo uwanja umewasaidia sana kubadilisha uwezo wenu wa kucheza kikapu.
Ndio, sababu uwanja huu tofauti na viwanja vingine hata vya mazoezi. Uwanja huu ni bora kuliko hata viwanja vingine vya mazoezi kama vya kwetu kule. Ni bora.
Ushindani ukoje kutoka kwa timu zingine?
Ushindani ni mzuri, ushindani ni mzuri. Ingawa tunawafunga lakini ushindani ni mzuri. Kwa kweli. Ushindani ni mzuri.
Unahisi pengine kikapu cha Tanzania kitakuwa wapi baada ya miaka miwili mitatu hapo mbele?
Kikapu cha Tanzania ikienda mbele kwa juhudi tunazozionyesha na kwa vipaji ambavyo vipo hapa tu wakiendelea kuvikuza tutafika tu mbele. Hivyo.
Ndoto yako wewe ni ipi?
Ndio kucheza basket kufika mbali.
Unatamani kwenda Marekani.
Kutamani hiyo ni Mungu akijalia kufika huko nitafika tu.
Lakini anasema jitihada kwanza.
Jitihada nazionyesha maana tunashinda. Kwa sababu bila jitihada tusingekuwa tunashinda.
Unawaambiaje sasa vijana ambao wanakuja kucheza hapa JK Park?
Mimi kwangu mimi kwa sababu kuna wengine wapo hapa hapa, viwanja vipo hapa hapa. Kwa hiyo wenyewe kwa ni karibu tu kufika hapa kufanya mazoezi, na hapa siku yoyote hapa unaruhusiwa kuja kufanya mazoezi. Hamna siku ambayo hauruhusiwi kuja kufanya mazoezi. Kwa hiyo waje, basket mchezo mzuri na ajira.